Mamlaka ya malipo ya kustaafu RBA imesema itatumia njia zote za kisheria kuhakikisha taasisi za serikali ambazo hazijatuma pensheni ya wafanyikazi wao kwenye akaunti husika zimefanya hivyo kwa haraka. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Charles Machira amesema hatua hii inalenga kampuni za kibinafsi ambazo haziwasilishi pesa za wafanyikazi wao kwa mpango wa pensheni. Akizungumza mjini Garissa wakati wa kutoa uhamasisho kwa umma kuhusu umuhimu wa kujiunga na mipango ya pensheni, Machira alisema ni asilimia 26 pekee ya wafanyikazi ambao wamejisajili kupokea pensheni, yaani kati ya watu 10 ni watu 7 ambao wako kwenye hatari ya ufukara baada ya kustaafu.
Mazuri ya pension, nyinyi msiachwe nyuma. Na ninge na kadhalika. Kwa hayo machache ningependelea kupatia.
We are having that challenge of employers who deduct contributions but they do not limit. Where I sit from, where it is within the scope of what you are dealing with, to ensure that any employer who deducts money but does not limit to the pension fund, that appropriate action is taken to ensure that the members' benefits are secure.
Tunauliza wakaaji wote wa Garissa wakuje hapa, na tutaendelea pia tukiwa na timu ya County Commissioner kupeleka hizi services. Tumeelezwa kuna sub county 11 through Huduma Mashinani Initiative, tuende hadi vijiji na vitongoji ndio watu wawe na opportunity ya kujua that ni tujipange kwa sasa.
As you approach in the last 2 years, you make sure that your documents are in order. If you have transferred from one department to the other, you also ensure that your documents have been up to date, such that by the time you retire, everything is in order and is taken to the treasury. And then within the first 6-8 months, you get your pension.